Moto ambao bado haujafahamika chanzo chake umewaka na kuteketeza maeneo ya store jirani na kituo cha kusambaza umeme mkoani Njombe na kusababisha baadhi ya maeneo ya mji wa Njombe kukosa umeme kwa takribani masaa mawili ili kudhibiti moto huo. AyoTV imefika eneo la tukio na kuzungumza na kaimu meneja wa TANESCO mkoa wa Njombe, Injinia Lazaro Batazai, mara baada ya kudhibiti moto huo, ambapo amesema hakuna athari kubwa zilizojitokeza huku akiendelea kufanya tathmini ya athari zilizopatikana. Mimi ni Amiri Kilagalila.
Kwa majina naitwa Engineer Lazaro Baltazari, kaimu meneja wa TANESCO mkoa wa Njombe. Kilichotokea leo ni moto umeunguza maeneo ya store jana kituo chetu cha kusambazia umeme. Moto umeunguza mazingira ya store, lakini haujaleta athari kubwa. Pia jambo tulilofanya ni kuzima umeme kwa muda mfupi ili kuwezesha zoezi la kuzima moto. Kwa sasa zoezi la kuzima moto limekamilika, tunaendelea kufanya tathmini ya athari zilizopatikana.
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Joel Mwakanyasa, kaimu kamanda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Njombe. Mnamo saa 9:30 tumepokea taarifa ya awali kutoka kwa raia mwema aliyetupa taarifa kwamba kuna tukio la moto maeneo ya Power Station Njombe mjini. Baada ya kupata tukio hilo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilitoka na kuelekea eneo na kufika eneo la tukio kwa ajili ya shughuli ya tukio. Tulipofika eneo la tukio, baada ya kufika hapa tumeukuta moto tayari umeshaanza kuwaka, lakini pia wananchi na pamoja na wafanyakazi, baadhi ya wafanyakazi wa TANESCO eneo hili wakawa wanashughulikia kuuzima moto. Baada ya hapo Jeshi la Zimamoto liliungana na wananchi hao kuudhibiti moto, lakini paka dakika hii tayari tushaudhibiti moto kwa 100%. Na chanzo cha moto huu kama Jeshi la Zimamoto baada ya kuwahoji wahusika wa eneo husika, mpaka sasa hatujatambua chanzo cha tukio ni nini na moto umeanzishwa na nani, haijaeleweka. Rai yetu tu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa wananchi wa Njombe, haya maeneo ni maeneo tayari ni maeneo ya miundombinu ya serikali kama hivyo unaona TANESCO, lakini pia makazi ya watu, lakini pia na taasisi zingine zinazozunguka eneo hili. Maanake kuunguza hivi tayari unaweza ukaathiri haya maeneo mengine na ukasababisha hasara kwa maeneo mengine. Kwa hiyo ni waase tu wananchi wa Njombe, hao wanaochoma moto mchana, huu moto wa misitu mchana sio maeneo yake, lakini pia kuna maandalizi ya kuchoma moto, huu moto wa misitu lazima uandae kama unataka kuchoma hapa. Sababu kama ukiangalia hapa, angalia moto ulivyosambaa ovyo ovyo. Maana tumetumia tu jitihada zetu kwa ajili ya kudhibiti moto, lakini ukiangalia maeneo mengi tayari moto umesambaa ovyo ovyo kutokana kwamba miundombinu sio mizuri. Kwa hiyo nitakiwa mtu kama unataka kuunguza eneo, kama ulikuwa unasafisha ni shamba, ezo ulikuwa unataka kufanya kitu chochote kile, nitakiwa utengeneze barabara kuzunguka ile eneo. Lakini pia muda wa kuchoma moto sio mida kama hii ya mchana wakati jua kali hivi. Kwa hiyo ndio maana utaona moto umesambaa kwa kasi sana, kwa sababu jua lilikuwa ni kali, lakini pia upepo ulikuwa ni mkali. Kwa hiyo ni waase tu wananchi wa ache hii tabia ya kuunguza moto, kwa sababu mpaka hapo kuuliza wananchi wa nani wa husika wa TANESCO, wao mpaka saizi hawajui mhusika aliyechoma huu moto ni nani. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kufuatilia chanzo cha moto ni nini. Kwa hiyo tutakapopata taarifa ya chanzo cha hili cha huu moto, tutatoa taarifa kamili.